Mwanzo kabisa, baada ya anguko la mwanadamu, ule mwanadamu wa kwanza kuumbwa ndiye aliyepoteza mamlaka ya utiisho na utawala baada ya anguko. Tunakuja kusoma Adam ndiye aliyetoa majina ya viumbe vyote. Aliletewa mbwa akasema huyu mbwa, aliletewa nyau akasema huyu nyau, aliletewa chui akasema chui, akaletewa tembo utembo, simba usimba. Kwa maana hii ilikuwa inaonyesha uwezo wa Adam kutokuwa na uoga juu ya kitu chochote, kwa maana alikuwa anakutana na simba na mwogopa, anakutana na chui na mwogopa, kwa maana alikuwa na mamlaka, anawatawala. Sababu mtu mpaka unampa jina umemtawala, yuko chini yako. Mtu mpaka unampa jina umemtiisha, ajiiti, wewe ndo unamuita. Kwa hiyo tunaona mwanadamu wa kwanza alikuwa na uwezo wa kutawala na kutiisha. Mtoto wako unapomzaa unampa jina kwa sababu wewe ndio mtawala wake. Adamu alikuwa na uwezo wa kuwatiisha simba, chui wanatii, tembo wanatii, wanyama wote wakali kwa Adamu walikuwa wanatii. Lakini ilikuja kutokea changamoto Adamu baada ya kutomtii Mungu, ule utiisho ukatolewa kwake. Utiisho ulikuwa kama ni kofia kavalishwa Adamu. Kwa hiyo vyote vilikuwa vinatii chini ya Adamu, na Adamu alikuwa anatii chini ya Mungu. So ile mamlaka ya Mungu alimpa Adamu. Adamu ndo alikuwa na uwezo wa kucontrol wanyama wote, ndege wote na kila kiumbe. Adamu alikuwa anakitiisha na kukimiliki kwa sababu ule uwezo wa Mungu alimpa Adamu. Na Adamu baada ya kukosa utii kwa Mungu, Mungu akautoa utiisho kwa Adamu. So tumekuja kuona kumbe kuna vitu vingine tunashindwa kuvitawala au tunashindwa kuvitiisha kwa sababu sisi wenyewe hatumtii Mungu. Kuna vitu tunashindwa kuvimiliki na kuvitawala kwa sababu sisi wenyewe hatumtii Mungu. Ule utiisho wa kiungu ndani yetu umetoka kwa sababu ya kutotii. Lazima tumtii Mungu. Sababu kubwa ya kumfanya mtu asitawale ni kukosa utii. Adamu alikosa utii. Baada ya kukosa utii, utawala ukatolewa kwenye maisha yake. Ile kofia waivaa ya utawala na utiisho ikavuliwa, akaichukua shetani. Na ndio maana sasa hivi unaona watu wengi wanamtii shetani kuliko Mungu. Shetani amekuwa mtawala wa ulimwengu huu, amekuwa Mungu wa ulimwengu huu. Baada ya Adamu kukosa utii, ile kofia ya kutoka kwa Adamu ikaenda kwa shetani. Baada ya pale mwanadamu akawa anamwogopa hadi simba, mwanadamu mwingine anaogopa hadi mende, hadi sisimizi. Ule utii umeondoka. Panya mtu anamwogopa. Utiisho ukaondoka. Ule utiisho ndio akapewa shetani. Watu wengi wakaenda kusujudu kwa shetani, tunao mpaka sasa hivi wamefanikiwa, lakini baada ya kumsujudia shetani, wamemwacha Mungu na shetani akawapa, lakini mwisho wake ni mbaya. Sio.